Mayatima zaidi ya 100 wameachwa bila makao baada ya makazi yao kubomolewa kufuatia mzozo wa ardhi usiku wa kuamkia leo katika eneo la Mtwapa huko kaunti ya Kilifi. Kulingana na mmiliki wa makazi hayo, suala hilo lilikuwa limesuluhishwa mahakamani. Francis Mtalaki anaungana nasi moja kwa moja kutoka Mtwapa atupashe zaidi kuhusu mkasa huo. Mtalaki.
Na msole ni kilio cha mayatima ambao sasa hawana makao katika eneo hili la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Na kulingana na ule mmiliki anasema kwamba uharibifu huu uliweza kuwa pia kuathiri baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa humo ndani, lakini pia tumeweza kupata ripoti kwa maafisa wa polisi kwamba kuna watu watatu tayari wametiwa mbaroni kutokana na uharibifu huu. Niweze kusema na mmiliki wa eneo hili. Sasa songa hapa karibu mami, alafu tuambie labda ni nini na nini labda imeweza kuharibiwa katika sehemu hii.
Mimi kwa majina naitwa Mary Safari. Nimekaa hapa miaka 45. Nimekaa hapa miaka 45. Nimeanzisha kazi ya kusaidia mayatima na wajane kwa hii poroti. Leo asubuhi nikiamka naona watu wamevunja hapa, wamevunja hizi nyumba za mayatima, wamechukua chakula, maunga, manini, vitu yote nilikuwa nimejaza hapo vya mayatima na viatu, kila kitu nilikuwa nimenunua na mauniform za mama wa Kilifi.
Sasa wataenda wapi sasa, utawapeleka wapi?
Sina kwa kuwapeleka. Hata hiyo chakula wamechukua, nilikuwa nimetumia 10,000 jana, na juzi nilikuwa nimenunua vingine vya 20,000. Viatu, manguo, mauniformu zote wamechukua, maanake wanaenda paka Bamba. Sasa wamenibomolea, wamebeba hayo mawe ingine ya nyumba, wamebeba chakula, wamebeba kila kitu.
Polisi wanasemaje?
Polisi nimeenda, wamekuja, wamekakuta wanavunja, wengine wakakimbia, wamekamata watu watatu, wamewaweka pale seri. Na mimi nimekaa hapa miaka 45. Mimi nazurumiwa, kuzurumiwa, na mimi saa hizi wanazurumu mpaka mayatima. Nauliza msaada kwa serikali, hata president wetu Uhuru asikie, anipatie msaada hapa Mtwapa. Na naibiwa vitu vya mayatima, nimevunjiwa manyumba yangu na nimekuwa kotini nikashinda kesi na ule wa kwanza aliyokuwa amenivunjia. Niko na decree, niko na judgment, lakini wanapita nyuma, wanakuja wanavunja, wanaiba kila kitu. Mawe pia wameiba, siwezi jenga tena. Naomba msaada kwa serikali, hasa Mheshimiwa Uhuru. Mimi ni Mrwanda, mimi ni Mrwanda kutoka kwa Kagame, na Kagame anasaidia Wakenya. Naomba msaada kwa sababu nami nasaidia mayatima. Sasa hii sijui nitatoa uniform zao wapi, maana zimebebwa.
Asante, songa hapa alafu tuambie wewe kama mkazi wa eneo hili la Mtwapa, labda swala la ardhi limekuwa vipi ukitoa kofia?
Mimi kwa majina naitwa Ramayongo. Nimekuja hapa kwa sababu ya kilio ya mama. Tulikuja jana hapa tukaja tukaona hali vile ilivyo, tukaenda tukaripoti, na baada ya kuripoti tukikuja hapa mchana tukapata hii nyumba imevunjwa, na tukajaribu kusimamisha hiyo, tukaenda pale tukaonana na OCPD, tukazungumza haya maneno, tukakubaliana kwamba leo saa 4 tuwe pale. Wamekuja vijana saa 12 wakavunja tena. Bahati nzuri wameshikwa vijana karibu wanne. Ile kitu sisi tunasema tunataka haki, manake kama mtu yuko hapa ndani ya Kenya na anafanywa namna hii, na Kenya ni nchi ambayo iko na sheria zake, je, mwingine atafanywa namna gani? Kwa hivyo kile kitu ambacho kimefanyika hapa si mzuri. Tunaomba vile vyombo ama mashirika ambayo yanashughulika na haki za binadamu na msaada, huyu mama aweze kusaidika.
Asante sana. Naam, ni uharibifu ambao unaonekana hapo na tunaweza kufuatilia swala hili hususan katika masuala ya kuweza kutafuta haki, na anasema kwamba kwa mara tatu amekuwa mahakamani, lakini bado anaandamwa na wale ambao wanataka ardhi hii. Swale.